Vitu viwili mwanamke akivishika, ameushika moyo wa mwanaume, hakuna ujanja. Ni as-sam'u wat-ta'a, kumsikiliza mume wake anachokitaka na kusema na kutii. Hao mawili tukiyashika haya tena, fima ahabba wa kariha, katika anayoyapenda na anayochukia. Maana usiambiwe tu bana, leo usiende msikitini, leo sinapenda kubaki nyumbani bana, leo harusi fulani usiende. Lakini kwa nia nzuri, labda kuna mambo sio mazuri pale. Utii, hakuna kitu ambacho mwanamume anakipenda kwa mwanamke kama utii. Hakuna. Nakwambia hivi, hakuna. Narudia tena, hakuna. Na mimi ni mwanaume nafahamu. Utii, shikeni sana utii. Na wanawake wengi wanaharibu kwenye utii. Hapo ndo kwenye shida. Asili ya mwanaume ni kiongozi tangu alivyoumbwa, na hakuna kiongozi asiyopenda kusikilizwa na kutiiwa, hakuna duniani. Huo ni upande wa wanawake, usia wangu. Wanaume tupo mambo mawili, na pia ni kusikiliza na kubembeleza. Mtihani mzito. Kuna kipindi mwanamke analia tu, hana shida yoyote, wala haumwi, wala hana njaa, anataka kumwambie pole mke wangu, anataka awe kifua chako akusikilize. Basi jitahidi kubembeleza jamani, kubembeleze. Hawa wanapenda kubembeleza vibaya mno, tena bila umri, bila kujali umri wao, na kumsikiliza hata katika mambo ya kipuuzi. Anapiga story, msikilize. Kweli bwana, lakini huko na simu. Nakusikia. Umefeli shekhi. Nimaliza. Hilo.